Ni tukio ambalo limetokea hapa Magugu siku ya leo mara baada ya mtuhumiwa mmoja ambaye anasadikika kwamba ndiye alitekeleza tukio la kumuua binti mwenye umri wa miaka 7 kwa siku ya jana ya Februari 20 mwaka 2024. Kama unavyoona hapa ni watu ambao wapo wamezuia barabara, magari yanayotoka Babati kwenda Arusha, lakini pia magari yanayotoka Babati kuelekea Arusha. Na kamanda wa jeshi la polisi Mheshimiwa George Katabazi yupo kuhakikisha kwamba anatuliza ghasia wananchi ambao wamezuia barabara hii watu kupitika, wakidai kwamba wanamtaka mtuhumiwa aliyetekeleza tukio hilo na anayesadikika kwamba amehifadhiwa ndani ya kituo hiki cha polisi cha Magugu. Mimi naitwa Raymond William.
Sababu kuu la mano moja akamuua mtoto. Mtu asiokuwa na akili timamu. Wanakuja kutuchinjia mtoto mdogo wa chekechea. Amegawanyisha kichwa kaweka kando, mwili kando. Alafu leo anakuja anakamatwa, polisi wanachukua wanamuweka ndani, wanamficha. Huo si unafiki huo? Hilo jambo litaisha, litaendelea.
Inasadikika kwamba aliyetenda tukio hili yupo katika kituo hiki cha polisi cha Magugu. Ni kweli kwamba yupo hapa, na nini ambacho kimepelekea mpaka barabara kufungwa?
Yupo hapa, leta nishike mwenyewe kabisa.
Shikilia na kushikia.
Yuko hapa na hataki kumtoa, wakatutolea mpamuvu mwenzao pale ndani, kamvalisha koti, wakajua sisi hatuna akili. Sisi tumemuona aliotoka sio yeye, wakabana na make pale wakamchukua wakaenda naye hivi, sio yeye. Na wamerudi na defender wao, yule boya wao yuko pale ndani, sio mwenyewe, ni askari mwenzao. Wametufichia jamaa yuko ndani, hawataki kumtoa. Wenyewe ndo wanafuga hii kitu inaendelea. Hii tukio la ngapi watu wanachinjwa hapo? Pale pale alipochinjwa matukio ni la pili ili sijui. Mtu anachinjwa sijui. Tano. Oh mama yangu. Ingia ngoja ninawe wameshanipiga mabomu.
Na vipi kuhusiana na kutulizwa kwa ghasia hii, kuna watu ambao labda wamedhurika?
Wako waliodhurika. Yale madubwana yao wale waliokuwa wanapiga limemtulia mama watu mguuni, yuko hospitali pale.
Ashapelekwa hospitalini.
Uhakika. Alafu anajitibu kwa hela yake. Piga yuko huko anakula maisha, analipwa mshahara. Polisi wanalipwa mshahara kupiga watu.
Baada ya zoezi hilo, ndipo majira ya mchana nilipata taarifa kwamba kuna mtuhumiwa wananchi walikuwa wanamuhisi kwamba ndiye alihusika na hayo mauaji ya mtoto huyo. Kwa hiyo wala mtuhumiwa huyo alikuwa amejificha kwenye nyasi, walimuona kwamba taarifa kwamba amejificha, taarifa zilizonifikia. Kwa hiyo wakaanza wakawajumuika kwa pamoja wakihisi kwamba ni yule, kwa sababu ilikuwa ni uvumi kwamba ndiyo amehusika, lakini hawakuwa na uhakika. Kwa jeshi la polisi, kwa sababu tulikuwa tuko tayari, kwa utayari tulikuwa kituoni kwa maana kituo cha polisi Magugu, tuliwahi kwenye eneo la tukio kwenda kumkamata huyo mtuhumiwa ili tujiridhishe na tuchunguze, je, ndiye yeye aliyehusika au ni mtu mwingine au amefananishwa. Kwa hiyo tulikwenda, polisi walifika na kuchukua mtuhumiwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuona uhusika wake. Kwa hiyo wananchi, kwa kuwa walikuwa ni mob, ni grupu, ni kundi kubwa, wakaanza kutaka yule mtuhumiwa aliyekuwa wanamtuhumu kwamba wao wanataka wamuue. Kwa hiyo wakawa wameshahukumu kwamba ndio yeye, kwa sababu ilikuwa ni kundi kubwa, wakawa wamejipanga, wamejiorganize na kwenda kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya kumtaka yule mtuhumiwa. Kwa kuwa tulikuwa tumeshajipanga vizuri, tuliweza kumwokoa yule mtuhumiwa kwa ajili ya kuchunguza zaidi, kwa sababu hatutaki tujue sana uhusika wake, wasije wakawa wamejichukulia sheria mkononi na wakaua mtu ambaye sio au mtu ambaye ni, kwa sababu hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kwa hiyo tuliwahi, lakini kitu kilichotokea wananchi, kwa sababu ilikuwa ni mobu kubwa, kwa hiyo ikabidi waanze kufanya vurugu, wataka kuvamia kituo na kuharibu kituo cha polisi Magugu. Kwa hiyo walikuwa ni kundi kubwa la wananchi, wakaanza kuziba njia, barabara kuu ya kutoka Babati kwenda Arusha, kuweka mawe na magogo. Kwa hiyo ibidi tuwahi, na nilipofika kwenye tukio kwa kweli, kwa sababu wananchi wana imani kubwa sana, vijana walikuwa na imani kubwa sana, niliweza kukaa nao kwa pamoja, waliweza kutulia na kuweza kuwaelezea kwamba wawe na subira. Lakini kwa kuwa hali ilikuwa kwa kuwa tulikuwa tukiendelea na maelezo ya kufafanua kilichotokea, Vijana walinikusanyika kwa pamoja na kuacha kuvamia kituo.